Bwana vipi?
Ah, bwana karibuni, karibuni. Safi safi kabisa.
Poa, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Bwana vipi? Miogo ipo?
Ndio, wewe muhogo upo.
Ah, mimi kwa nauliza miogo bwana.
Eh, nimekuambia muhogo upo. Mnapendelea kula muhogo na nini?
Mimi nakunaulizia miogo, si unaona?
Kuna samaki, kuna mishikaki. Nakusikiliza bosi. Naona umekuja na mtoto mzuri. Muhogo upo. Unapatikana hapa. Kuna muhogo wa kukaanga au unataka muhogo wa kuchoma? Au unataka kuchemsha?
Hebu subiri kwanza. Wewe unanielewa wewe?
Simuelewi.
Nimekuuliza miogo ipo?
Muhogo upo. Kaka, usichoelewa kitu gani? Kuna mambo mengine hayataki mpaka elimu ya chuo. Muhogo upo kaka.
Sawa, lakini si wanataka miogo, sawa?
Miogo.
Kama hakuna basi ngoja twende sehemu nyingine.
Sikiliza. Tatizo nyinyi mnashindwa kuelewa. Labda unachoshindwa kutofautisha muhogo na miogo yote ni kitu kimoja. Yaani miogo ni mingi, muhogo ni mmoja. Tumeelewana sijui hapo?
Simuelewi. Mbona simuelewi nikiongea?
Na maanisha dada, muhogo, yaani ni unataka miogo?
Ya.
Miogo ipo. Na mimi nilikuwa namaanisha unataka muhogo, yani wewe ule muhogo unataka miogo mingi mingi. Kama muhogo upo ndio maana nakwambia muhogo upo.
Kwani ngoja subiri. Ina maana muogo na miogo ni kitu kimoja?
Miogo ni mingi, muhogo ni mmoja.
Okay, sawa. Tuandalie basi.
Mingapi? Unataka muhogo wa size gani?
So, watu wako wanasema miogo ya na muogo. Sasa hivi mingapi tena nini? Kama tulivyo nafikiri itakuwa nani.
Na wewe unakula muhogo? Okay, umepata. Karibuni. Unatumia maji au muhogo tuweke na maji? Wewe ungeendelea tu. Ningempigia simu pili